Mchepusho wa maji ili kuweza kuruhusu yale maji ya mto yaweze kurudi kwenye uasili wake, and then anakutana na hilo tuta kuu hapo na kuanza kujaa. Kwa hiyo hatua muhimu ya mradi wetu wa leo ni kufunga ule mto mchepusho na kuruhusu maji yaje kukutana na hiyo kingo kwa ajili ya kuweza kujaa na kupata maji hayo kwa ajili ya uzalishaji umeme. Ndio tukio kubwa lililotukutanisha hapa leo, na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anakwenda kutufungia maji yetu hayo kwa kuweza kufanikisha zoezi letu muhimu. Maji tunayotegemea hapa ni maji ya mto Rufiji ya kutoka mito mitatu kama ilivyoelezwa hapo awali. Tunategemea maji kutoka mto Kilombero ambao utachangia kwa 65%. Tunategemea kupata maji kutoka kwenye mto Luwegu na wenyewe unachangia 19% ya maji yote ya mto Rufiji, na tunategemea kupata maji kutoka mto Ruaha Mkuu na wenyewe unachangia 15%.
Sehemu ya kuchukulia maji au water intake, kimsingi tunayaingiza maji alafu yanatembea ndani ya handaki, tunayaongezea kasi kwa kuyatengenezea maporomoko yanayoongezea nguvu ili yakifika sasa kwenye yale magurudumu au turbine yanaweza kuzizungusha na kuzalisha umeme. Labda nieleze tu kwa kifupi kabisa kwamba ile turbine inayozungushwa ikishaungwa na mota yake, yani ile generator inayozalisha umeme ina uzito zaidi ya tani 1500. Kwa hiyo inazungushwa na maji. Unaweza kuona maji yanakuwa na kasi kiasi gani kuweza kuzungusha kitu chenye uzito wa tani 1500. Semi trailer moja inabeba mzigo uzito wa tani 30 mpaka 35. Sasa tunaongelea tani 1500 zinazungushwa na maji. Ni maji yanayoporomoka kwa nguvu sana. Mhandisi Saidi, endelea.
Akiwa anaendelea Mhandisi Saidi, ikumbukwe kwamba fedha zote za mradi huu zimetoka kwa Watanzania takriban.